Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Okay, matokeo ya sare unayazungumzaje kwa upande wa timu yako?
Tukupanga kupata sare, tulikuwa tumepanda kupata pointi 3, lakini kwa sababu nao wamecheza, basi pointi moja inatutosha kwa sababu tuko ugenini.
Kama mkupanga sare, maanake wapi ambapo mnaona kwamba mmekosea mpaka mmeshindwa kushinda?
Tukukosea kwa sababu mpira ni mchezo, ni kuchezwa na watu wamekuwa wamejiandaa. Kikubwa ni kwamba wametumia nguvu yao katika kutuzuia kupata magoli, basi na sisi tunashukuru kwa hilo.
Na ni mechi nyingine ambayo mmeshindwa kupoteza na wakati ambao timu yenu inazidi kupanda, pengine matokeo hayo pia yanapeleka katika nafasi gani timu yako?
Matokeo yote si mabaya, sasa hivi tuna nafasi ya 9 katika 20, kwa hiyo tunapopata pointi moja maana yake kwamba tunazidi kwenda ndani. Kwetu ni kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Na pengine mechi zijazo mipango ikoje?
Mpango wetu sasa hivi ni mchezo wa Simba, tunakwenda Dar es Salaam tupate pointi 3 kule, turudi nyumbani kwa ajili ya mechi mbili zinazosubiri kule. Nashukuru.
Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama na tumepata pointi moja. Kama nilivyosema, mechi itakuwa ngumu kwa sababu sisi kwanza uwanja tukiangalia uwanja ambao kweli sio rafiki sana, sababu ni uwanja ambao umenyeshwa na mvua alafu umejaribu kufanya mashimo mengi. Kwa hivyo ni hali ambayo imesababisha hata kwa timu zote mbili tupate shida kidogo. Lakini tuseme sisi ndio kwanza tunakuja na tutauzoea uwanja. Kwa hiyo nadhani kila siku zikenda na uwanja ambao tutakuwa tuna training mazoezi na imani tutauzoea na tutaweza kufanya vizuri katika uwanja huu. Lakini kwa leo moja nadhani ndio kwanza wachezaji wameanza kuzoea mazingira ya uwanja. Mechi zinazokuja na imani tutafanya vizuri. Kwa kweli tulikuwa tunazungumzia Biashara. Biashara ni timu nzuri, timu ambayo imekuja kupambana na timu ambayo imekuja kutafuta sare. Niwapongeze kwa sababu nao wamepata lengo lao. Sisi kwa kweli lengo tupate point 3 kwa vile tuko nyumbani, tumezikosa, lakini hata moja nasema kwa imetusogeza mbele.
Mbali na uwanja, nadhani timu yako wapi pengine ambapo mmeshindwa kabisa kufikia malengo ya kushinda?
Kwa kweli tumeshindwa kutumia nafasi ambayo tumezipata. Tumeshindwa kutumia nafasi tumezipata, ingawa tumepata nafasi chache lakini tumeshindwa kuzitumia. Nadhani umakini ulipotea kidogo kwa washambuliaji wangu, lakini ni swala ambalo kwa kila mtu inaweza kumtokezea kwa sababu ndio wao wanatupa matokeo. Ni swala la kwenda kurekebisha. Nadhani kazi kubwa ni kwenda kuwajaribu kuendelea tena kuwarekebisha kwa makosa yaliyotokezea mchezo huu, na imani mechi ijayo tutafanya vizuri.
Unaona hata waamuzi baada ya mechi, pengine kuna tatizo ambalo unaona kwamba kwenye mchezo huu umeshindwa kwenda sawa?
Nilienda kuwapongeza kwa hali ya mchezo kwa sababu nao binadamu wanakosea, kwa sababu tusichukulie sisi, tusichukulie ni wachezaji, nao pia binadamu wanakosea. Kwa hiyo nimeenda kuwapongeza kutokana na wajibu wetu kama walimu. Tunapomaliza mchezo tunatakiwa tupongezane sote.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.